Wakimchukua tu na wao wamchukue, bado hajasaini. Ni maneno ya wadau tofauti tofauti ambao wanadai kwamba hadi sasa bado mlinzi Dickson Job hajasaini mkataba mpya na klabu ya Yanga kutokana na kutokubaliana kwenye baadhi ya vipengele, ijapokuwa kipaumbele cha nyota huyo ni kuendelea kusalia na miamba hao wa Jangwani. Kutokana na hali ilivyo, viongozi wa kamati za usajili wa Simba wanatajwa kufuatilia sakata hilo kwa ukaribu kuona kama wanaweza kupenyeza rupia na kumnyakua mchezaji huyo, ambapo kukiwa na tetesi za kudai kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior anakwenda kunako klabu ya Yanga, basi wadau wanadai kwamba kama endapo Yanga watamchukua Mohamed Hussein Zimbwe Junior, basi na wao Simba wamchukue Dickson Job kwa kuwa naye bado hajasaini ili kila mmoja apate maumivu. Lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Dickson Job ameshakubali ofa ya Simba Sport Club na kuikataa ya Yanga kwa kuwa Yanga walitaka kupunguza dau lake, hivyo na kuona kwamba Simba ndio wenye nafasi zaidi, na hivyo kudai kwamba Simba ndio wanaompa kiburi cha kuweza kugoma kusaini kunako klabu ya Yanga. Hivyo kama Yanga watachukua Mohamed Hussein, basi Simba nao mchukue Job ili iwe 50-50, ili kila mmoja ampige mwenzake panapo uma. Lakini mpaka sasa Dickson Job hajasaini mkataba wowote, japokuwa kipaumbele chake ni kwenye klabu ya Yanga kubakia hapo, lakini Yanga wanataka kupunguza baadhi ya vipengele ambavyo yeye anavihitaji, ila wanataka kumuonyesha kwamba wao hawana shida naye, ila wanataka tu kuweza kujua ni yupi ambaye anaweza kuwa mbadala wa yeye, na ndipo ambapo wanaamua kuelekeza nguvu zake kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ndiyo maana Dickson Job mpaka sasa wameweza kumpunguzia baadhi ya vipengele na ofa hiyo kutaka ipungue zaidi, Simba wakitajwa kumpa kiburi Dickson Job kwa kuwa amepewa ofa nono na klabu ya Simba, hivyo wengi kutarajia kwamba huenda atatua muda wote kunako klabu ya Simba kama Yanga watamchukua Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo vuguvugu ambalo linaendelea kwa sasa ni baadhi ya kamati za usajili za Simba na Yanga kuweza kuangalia namna gani wanaweza kupenyeza rupia zao kwenye timu hizi kuweza kumchukua mchezaji mmoja wapo, na hadi sasa klabu zote mbili hazijatoa thank you kwa wachezaji, huku wakiwa wanahofia wachezaji wao kwenda upande wa pili.